Safi kabisa, sema mabingwa wa nchi.
Na mabingwa ya nchi mara 30, mko vizuri?
Hapo mimi ningekushangaa usingesema mara 30. Na kati jezi yenyewe inajieleza kabisa mara 30 kombe la Golden Leaf. Watoto wa muda walikuwa wanasema ishi mpaka ishe. Sisi tunamaliza sasa, kombe limeisha.
Wananchi mnajimwamba fai?
Alalalala, ukisikia mwendo wa mateka ndo sisi hapo. Unashawahi kukutana na ule mwendo wa mateka ule? Ukimwona mtu anatembea kaweka mikono, huyo anaumwa huyo. Lakini ukimkuta mtu kaweka mikono juu hivi, huyo ana furaha, full bata batani. Alafu sasa tumevunja historia. Unajua tumetangaza kombe la Golden Leaf kwamba mabingwa ya kihistoria mara 30, kwamba tumetangaza ubingwa huku ligi inaendelea. Tunavyosema ligi inaendelea, mimi na michezo yangu mitatu huko mbele. Ina maana nikiwabagajua wale wote, ina maana na pointi 9. Sielewi sasa zile pointi 9 ni mgee nani? Ila kwa sababu pale naona kuna viwete ambao wanajikongoja wanagombea ile nafasi ya pili. Unajua zamani mimi wakati anasema bwana kuna tabia, kuna mabadiliko ya tabia nchi, nilikuwa sielewi maana yake. Lakini sasa hivi nimeshaanza kuelewa. Mtoto wa Mudi anagombea nafasi ya Ewa, sio mai wangu mimi, sema labda utaagea wale mtu na wifi yake, mtu na dada yake tatu na pili wale.
Mtampa mai wako.
Si mtoto wa Mudi na Azamu wale, wale tatu na pili. Alokuwepo nafasi ya pili ile pili, alokuwepo nafasi ya tatu ile tatu.
Mbona anagombea majina ya watu?
Jamani, kwani alikuwepo nafasi ya pili ni nani? Si mtoto wa nani yule wafunga madishi Azam? Alafu alikuwepo nafasi ya tatu nani? Si mtoto wa Mudi. Sasa anaitwaje? Si tatu au wale mtu na shoga yake. Ile vita pale ni kali kweli kweli. Yaani nafasi ya pili mabadiliko, yani mtoto wa Mudi kugombea nafasi ya pili kweli. Alafu sasa mtoto wa Mudi Azam aliamua kukacha kwanza mechi kadhaa asicheze. Mtoto wa Mudi akacheza mechi mbili mfululizo. Nikajua labda litanyanyuka. Haya, anakuja kuangalia kwenye msimamo wa ligi, liko pale pale kama mashine ya kusaga. Nikaona hai lipo kama bata hili. Kwa tuambie watoto wa Mudi. Kwanza sasa hivi tuongee na watoto wa Mudi. Sisi tunaongea na mabingwa wa nchi wenzetu kule. Ukizungumzia mataifa matano, ukija kupiga la sita la Tanzania, bwana Yanga mabingwa mabingwa, bwana Yanga ndio.
Kwa hiyo kinachowafurahisha ni kuwa mabingwa au kuwa mabingwa mara 30?
Tena nasema hivi kombe la Golden Leaf. Kwa sababu mimi sijachukua kombe la miamala la M-Pesa, la miamala bukubuku. Mimi nimechukua kombe la NBC ilipo benki hilo. Alafu nikiingia nusu finali leo namfuata muuza juisi Azam. Nani kule? Babate kule. Ndani nikaenda nikamuulize pointi 3 zichukuaje? Finali hiyo. Na ile nalo la Stella DB lote la kwangu lile. Azam hatoki yule mfunga madishi yule. Nimekwambia mtoto wa Mudi mimi sina haja kuongea naye. Mimi naongea na mabingwa wenzangu ambao unaona ni mabingwa. Lakini mtoto wa Mudi nafasi ya pili yenyewe inamshindwa mpaka sasa hivi. Yaani chupili chupili na sipo kamata nafasi ya tatu safari hii, sema nitalionea huruma. Nitazikwapua zile, nitachukua zile pointi 9 alafu nitamkia mtoto wa Mudi. Bwana kuna nyimbo kwanza hapa. Bonge la songi. Nikuimbie Bonge la songi.
Gani? Haya tuisikie.
Microphone one test. Watoto wa Mudi poleni kwa kukosa ubingwa, poleni hata nafasi ya pili, poleni na mtuwezi, poleni sasa tukutane msimu ujao, poleni mabingwa mabingwa mabingwa, kwani Yanga sasa yani hatari.
Acha kuzingua. Leo mnaenda kucheza na Ihefu na kama tunavyofahamu kwamba mara nyingi Ihefu kama vile wanaoonea sana. Leo mmejipangaje?
Ihefu naweza nikasema kwanza nashukuru aliyefanya mpango wa kumtoa kwenye mashamba kule wapi Mbarali kule. Nikimwona nampa 100,000 sasa hivi amefanya jambo la mbolea. Unajua ukifika mkoa wa Mbeya ukivuka kule Mbarali kule lazima uvuke kuna daraja pale. Sasa pale unaonekana alikuwa anaweka ukinyemba. Tukivuka kule ndo wanatufunga. Lakini tunaona Ihefu huyu mbona alikuwa anatufunga kule kija Benjamin Mkapa, mbona tulikuwa tunamlamba pale. Sasa baada ya kumtoa kule kwenye mashamba ya mipunga kule, tunaona baada ya kupelekwa Singida, uliza Ihefu mzunguko huu hapa. Tena mwenyewe alikuwa mtamani, nimemlamba ngapi yule? Kama za mtoto wa Mudi 5, uongo. Nimemlamba kitu cha 5 mimi. Nimemdondosha kifuru fumbi cha migoli pale. Sasa leo nakuja kupiga kwenye mshono. Ukisikia kwamba anakuja kukatiza kwenye chochoro ambao nilishamuambaga, yani Ihefu anakuja, yani huyu kaingia kwenye 18 zangu. Yani ukisikia anakwenda kupiga tena kwenye mshono. Yani leo sifanyi kazi ya sijui kupiga pale ambapo hajatonesha. Leo nakwenda kupiga kwenye video ndo teng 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 teng. Kama nilimfumua kuna tonesha humo humo. Kama nilimfumua mnatonesha humo humo. Ihefu atoki, nataka nusu finali. Alafu mtu unakuwa unamtaka kashatangulia kwenye chumba cha msela. Yule mfunga madishi. Yani yule nataka nikamuulize pointi 3 alizibebage kwa Mkapa zangu kunifunga mimi yule.
Tukutane baada ya mechi.
Sasa mtoto wa Mudi naomba kamata nafasi ya pili na yeye nimuulize ngao ya jamii alichukuaje Mkwakwani Tanga. Yani leo ni mwendo wa kuwawamba tu.
Tukutane baada ya mechi.